Msingi siku ya leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwashukuru wananchi wa kata ya Ruvuma kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa mafiga matatu, kunichagua mimi Issa Bakari Telela na mbunge wangu Damas Ndumbaro, lakini pia na hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo sasa nafasi hiyo anayo mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Lengo la kuwashukuru kwa maana wao walifanya Chama cha Mapinduzi kishinde. Sisi kuna tabia ya viongozi kwamba wanapomaliza uchaguzi wanakuwa hawaonekani mpaka wakati mwingine wa nini? Wa uchaguzi. Mimi nimejipanga kwa kila baada ya wiki tatu natembea kwa kila baada ya wiki tatu natembea siku 4 kwa miguu kata mzima Ruvuma, kwa maana kupokea mawazo na vitu vingine ili kuondoa ile hadha ya watu kuamini kwamba viongozi wa kisiasa wakipewa nafasi huwa warudi tena. Tumetumia fursa hiyo pia kuambia nini tumefanya kwa miezi mitano.
Viongozi, wanachama, makada wa rika zote mlioamua kwa dhati nyinyi wenyewe kukipigania Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kinapata ushindi wa mafiga matatu. Najua mkufanya hivyo kwa maana ya kutafuta malipo, mlifanya kwa maana ya mapenzi mema mlionayo kwa Chama cha Mapinduzi. Panapotokea mapungufu, nikuombeni sana, napiga magoti mbele yenu, napiga magoti kama ambavyo nilikuwa napiga magoti wakati naomba kura. Nikuombeni sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wazee wangu, wazazi wangu na watu wote. Ikitokea naenda tofauti, mnaniita, tunazungumza, tunajadiliana. Kuna changamoto iko mahali, mnaona mambo hayaendi, mimi ndo diwani wenu na mimi ndo mtumishi wenu wa miaka mitano hii. Nitumeni, niiteni, niambieni, msiseme pembeni, hatutafanikiwa. Tuna miezi mitano toka nimeapa. Huu tulionao sasa ni wa sita. Lakini kwa miezi mitano niwaambieni nyinyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndio wajumbe wazuri wa diwani, ndio wajumbe wazuri wa bunge, na ndio wajumbe wazuri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndani ya miezi hiyo mitano nataka niwaambie tulichokifanya kwenye kata ya Ruvuma, na ndicho kilichokuwa kinatusubirisha kidogo, lakini naamini nitachokisema nyote ni mashuhuda, mtakishuhudia, na kile kisicho cha kweli mnasema sio kweli. Kwa miezi mitano tumejenga vivuko vya muda. Tumejenga vivuko vya muda. Tumejenga kivuko cha kwanza kwa Masanga, kwa maana ya kuvukia mateka. Kile kivuko kilikuwa kinaanguka kwa muda mchache, sisi tukaenda kufanya nini? Kujenga. Balozi alipoleta malalamiko likachukua wiki mbili, wiki ya tatu kazi ilikuwa imefanya nini? Imeshaanza na imeisha. Tumejenga kivuko kwa Dhawamba kuvukia Kipera. Tumejenga kivuko kwa Daudi kwa maana ya kuvukia shule ya msingi Juhudi na Mblani. Visivyo vya kweli mnasema sio kweli. Lakini pia tumejenga matundu 11 ya choo shule ya sekondari Ruvuma Day, na ujenzi unaendelea. Tunaamini mwezi wa 7 atakamilika kabisa. Sisi tunaelewa vizuri? Hayo ndio tulikuwa tukiyakusudia wakati tunaomba nini? Udiwani. Lakini vile vile tumemaliza ujenzi wa choo cha shule ya msingi Juhudi. Tunamalizia masinki 6 ya upande mmoja na kufunga milango. Choo hicho kinaanza kufanya nini? Kutumika muda sio mrefu. Vile vile tunaendelea na ujenzi wa madarasa matatu shule ya msingi Juhudi. Tumeshafikia hatua nzuri, wiki inayokuja tunaanza kuwezeka. Haya ndiyo mambo tunaendelea kuyafanya kwa miezi mingapi? Mitano. Lakini vile vile kulikuwa na changamoto ya umeme Kipera ya Mblani A na Mblani B. Wakati ninaomba kura niliwaambia watu wa Kipera kwa maana ya Mblani A walikuwa na nguzo Nikawaambia wakati nitakaposhinda tu na kuapishwa, nitauwasha umeme huu kwenye nguzo zilizopo na nitahakikisha naleta nini nguzo nyingine kusambaza Kipera yote. Hayo yote kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi nimeyafanya kwa miezi mingapi? Leo Kipera mzima kuna nguzo kote. Leo Kipera mzima kuna nguzo kote. Lakini pia kwa maana ya mradi B, Kipera mradi B, tumesambaza pia nguzo maeneo yote. Japokuwa wakati miradi inapokuja changamoto hazifanyi nini? Haziishi. Tunaendelea kutatua changamoto kwa maeneo ambayo bado yapo. Jana nilikuwa TANESCO, lakini pia nilimchukua na mwenyekiti wa Ruvuma chini kwa maana ya Kwagama, na kuna maeneo fulani hapa shule ya msingi Mblali kwa nyuma pana changamoto hiyo, lakini kwenda kule kwa Mangozi panahitajika nguzo kama 10 hivi. Tumeahidiwa hivyo vitu vinawezekana ndani tutapofika mwezi wa ngapi? Wa saba, kwa maana tunasubiri bajeti ya mwezi wa saba ndio tunaenda kutekeleza maeneo yaliyo baki kwa maeneo hayo. Wale wanaokijua kituo cha afya vizuri, kwa wakati huu mtaenda kwenye kituo cha afya mtaona tumeshapandisha simu tanki pale juu, lakini tumeshaleta kitanda cha kujifungulia, kitanda cha upasuaji na taa ya upasuaji, kwa maana chumba cha upasuaji sasa kiko nini vizuri. Lakini tuliendelea kuboresha wodi ya wazazi, kwa maana wodi za kujifungulia. Tukatengeneza miundombinu ya mabomba ambayo yalikuwa hayako vizuri, tumemaliza na wodi hiyo iko nini vizuri kwa wakati huu, na tulileta dawa za awali. Tuna dawa zaidi ya milioni 11, lakini tuna dawa za awali zilishaingia kwenye kituo chetu cha afya za karibu milioni 2 na kidogo kwenye hiyo milioni 11. Lakini vile vile kwa wakati huu tunaendelea kuboresha miundombinu ya chumba cha maabara na vifaa vya maabara vyote viko store. Tutapomaliza kujenga zile meza, tunaleta manake huduma za kupima malaria na vitu vingine zitapatikana wapi? Kituo cha afya Ruvuma. Ni lazima sasa wana Ruvuma, ili tupate hizo huduma vizuri, ni lazima tuwe na bima ya afya iliyoboreshwa. Bima hiyo ambayo watu wanapita kuitangaza kila siku, ili tusiende kulalamika dawa. Maanake tutakuwa na kituo cha afya kizuri, lakini watu wake hatuko tayari kupata huduma kwenye eneo hilo. Ili kupata huduma kwenye eneo hilo, kwa sasa tunatakiwa tuwe na bima ya afya iliyofanya nini? Iliyoboreshwa, ambayo gharama yake ni shilingi 30,000 tu kwa watu wangapi? 6. Tukifanikiwa kuwa wajumbe wazuri wa kwenda kuambia wenzetu hayo, tukiwa wajumbe wazuri wa kwenda kuambia wenzetu hayo, tutakuwa tumefanikiwa sana kupata huduma za afya wapi? Ruvuma. Nyinyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio wajumbe, na Chama cha Mapinduzi kinawategemeeni nyinyi. Tukayaseme haya tuliyofanya, na niwaelezeni mengine tunaendelea kufanya nini kuyafanya. Tunaenda kujenga mitaro mikubwa Ulamboni kutoka kule, kutoka Kombes. Tutajenga mitaro kule mikubwa hadi Ulamboni yote hii, kwa maana sasa kuziweka barabara zetu salama na kupokea maji vizuri, na mitaro itajengwa kule Ulamboni itapeleka maji moja kwa moja hadi wapi? Mtoni. Michoro na usanifu ishafanywa, kazi yake inaanza mwezi wa 8. Na ndio maana niliwaambia nipeni mimi nafasi ili niende kwa spidi. Na spidi hiyo niliyofanya ni ya miezi mingapi? 5. Lakini vile vile tuna mradi wa awali wa maji wa kilomita 6. Vikao vya mradi huo vimekamilika na watu wa idara ya maji kwa maana ya wapembuzi yakinifu wako sasa mtaani. Wako mtaani kwa maana wanaona namna gani sasa, kwa sababu namna gani sasa wataanza huo mradi, na mradi huo unategemea kuanza mwezi wa 10 au wa 11. Hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunaahidi kwa watu wa Ruvuma. Lakini watu wa Ruvuma walikuwa na kiu kubwa ya kusikia jambo la lami kubwa. Jambo la lami kubwa. Ile lami kubwa tutaianza mwezi wa 7 mwakani panapo majaliwa baada ya bajeti hii. Lakini kila kitu kiko tayari.
Na lami hiyo kubwa itaanza mwezi wa ngapi? Wa 7 mwakani, Mwenyezi Mungu akitujalia na akitupa afya njema. Lami itaanza pale Mamboleo mpaka Subira. Lami mzito yenye itaanza barani. Lakini kwa wakati huu tumefanikiwa kuyafanya hayo.
Kulikuwa kuna maneno tunayasema sana juu ya imani ya ndugu yetu Bigi kuhusu maendeleo ya Wanaruvuma. Tunaamini kuna waliokuwa wanaamini na wasiokuwa wanaamini, si ndio? Mimi naamini kwa sasa kama kuna mtu atakuwa aamini yale maneno ni mnafiki, si ndio? CCM oye! Ndugu zanguni, mimi ni diwani wa Bomba Mbili, Bigi ni diwani wa Ruvuma, lakini pia mimi nikabahatika kupata nafasi ya unaibu meya, manake ni kiongozi wa madiwani kwa nafasi ya unaibu meya. Ndugu zangu wana Ruvuma, mimi niwaambieni ukweli, mnapokaa kwenye lile baraza huwa mwamba goma vutia kwake, au sio? Yaani kila mtu anatamani maendeleo yafanyike kwake. Lakini mimi niwapongeze sana wana Ruvuma, mmemchagua diwani anayejitambua.
Kwa majina naitwa Aziz Ramadhani, katibu wa Umoja wa Vijana kata hii ya Ruvuma. Hayo yote aliyozungumzia Mheshimiwa diwani wa kata ya Ruvuma Isa Bakari Telela ni ya ukweli kwamba toka ameapa kuitumikia Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi, yote aliyosema katika mkutano wake wa ndani ameyatekeleza kwa asilimia 90. Kwa mfano ishu ya vivuko, mimi mwenyewe kama katibu wa Umoja wa Vijana ni shuhuda, nilienda mpaka eneo la tukio, nikaenda kuangalia. Sasa kama sisi vijana kazi yetu kuwasimamia viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, nikaenda kivuko alichokitaja kwa Masanga, kipo kwa Zawamba pamoja na kwa Daudi, vyote niliviona kwa macho yangu. Pia shule ya msingi Juhudi ametekeleza, sekondari ya Ruvuma Day vyote tumeviona. Kuna jambo lingine kuhusu umeme kule ng'ambo Kipera, tayari naye nguzo ishapita na watu umeme wameshaanza kutumia. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani toka ameapishwa hiyo kazi alizosema hapa amezitekeleza.
Kwa jina naitwa Doris Yaule, ni katibu wa CCM tawi la Ruvuma Chini. Tumemsikia Mheshimiwa diwani alivyoongea na tumeshukuru sana, hususan upande wa afya. Sisi kina mama wakati wa Ruvuma tulikuwa tunapata adha sana wakati wa kujifungua. Mama akipata uchungu kumpeleka hospitali ya mkoa ni mbali, wengi walikuwa wafiki wakiwa salama, wanajifungua watoto njiani wakifedheheka. Lakini leo tumesikia kuna kitanda kimepatikana pale kituo cha afya. Nashukuru kwa kweli, tutasitirika kina mama, tutapata matibabu katika hali ya usalama zaidi. Pia nimemsikia ameongelea upande wa shule. Tunashukuru sana hususan shule ya msingi Juhudi ambako nakotoka mimi, walimu na wanafunzi walikuwa wakitumia matundu sawa ya vyoo. Wote kwa pamoja ilikuwa ni choo ambacho hakina hadhi kabisa ya mwalimu kuingia pamoja na wanafunzi.
Diwani wetu anaenda kuifungua Ruvuma, sababu toka Ruvuma haijawahi kupata kiongozi wa aina hii ambaye, sababu sisi vijana asilimia kubwa ndo tuliopigania, tulijua ile kiu yake na tamaa yake ya maendeleo. Hivi vitu anavyovifanya, kwanza kabisa inatufungulia fursa si wenyewe. Kutokana haya, ameongelea mradi mkubwa ambao ameupata wa maji, na imani sisi vijana wengi kitakuwa kuna ajira ya kuchimba mitaro, tutaenda kuchimba mitaro. Haya, hizo barabara zitazokuja nzito, tutapata ajira sisi vijana wengi.